Inawezekana mimi sina chochote saa hii, lakini tomorrow utaniokoa mahali. Bwana asifiwe sana. Ya nini nikudharau? Bwana asifiwe sana. Tupendane tu, tusaidiane tu kama Wakristo, kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaona tu yule ambaye hana saa hii, Mungu anaweza muinua kesho. Huyu ambaye si msaada kwako saa hii anaweza kuwa msaada kwako kesho. Believe me, huyu ambaye unaona hata ni chakari hakuna kitu ako nayo. Bwana asifiwe. Mungu anaweza mpa kesho na akawa msaada katika maisha yako. Love one another, respect one another, value people. Wekeeni watu thamani. Nasema kila mmoja hapa ana value. Hakuna mtu hapa hana value. Hakuna mtu hapa ambaye ni nani. Watu wote hapa wako na value. Maana wametokana na Mungu. Value people, Bwana asifiwe sana. Watu wanapendanga mahali ambapo wanapata value. Waelezee kidogo. Watu wakija hapa, peaneni value. Just value that person. Atajisikia yuko nyumbani na hatataka. Don't value them. Wanajua na wanaona. They quit. Bwana asifiwe sana. Tena wanaweza enda mbali na wewe sana. Lakini Mungu alikuwa amekuletea. Amen. Si ni Mungu akubariki. Haleluya. Nasema Mungu akubariki. Na usiwe mtu wa kusema, unajua kuna watu ambao wamekwazika, alafu badala ya kutoa msamaha wanasema wewe hujui kile walinifanyia. Na hapo pia mimi nitakwambia wewe hujui kile Kristo alikusamehe kwako. Wapasa kujua. Unajua watu wanakubadili na hiyo. Tena anakuwa na uchungu sana, anasema wewe hujui kile walinifanyia. Usiangalie kile walikufanyia. Bwana asifiwe sana. Angalia Kristo aliyekuokoa na upate kuendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Na ndiposa Biblia inasema hivi. When your brother sins against you, go to him. Enda kwake. Mathayo 18 mstari wa 15. Go and reconcile with him. Enenda kwako na uombe nini? Upatane na yeye. Bwana asifiwe. Nasema ende kwako upatane na yeye. Upatane na yeye. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Reconciliation is very important. Kwa sababu gani nimesema hivi? Kwa sababu kuna parable. Parable ambayo iko katika kitabu cha Matthew chapter 18 verse 23 to 35. The king had mercy on the servant. Amen. Mfalme akawa na huruma juu ya mtumishi wake aliyemtumikia. Maana yake alipoitwa aweze kutoa hesabu yake na alipe deni, maandiko yanasema akakosa cha kulipa, na alipokosa cha kulipa akainama akamwambia Bwana nisamehe, na yule bwana akamwonea huruma. Bwana asifiwe sana. The king forgive the servant of unpayable debt. Bwana asifiwe sana. Alimsamehe ile deni ambayo alikuwa hawezi lipa. Unajua huyu mfalme alikuwa ameamua kabisa ya kwamba atauza huyu jamaa na watoto wake na mke wake na kila kitu. Unaposoma katika kitabu cha hiyo Matthew chapter 18 verse 23 to 35. Bwana asifiwe sana. It's a parable, ni mfano. Na Yesu ameongea kwa mfano sana tusaidie. Maana Biblia sometimes bila mfano huwezi elewa. Unahitaji pia upate hiyo mfano ikusaidie Katika mambo ya kiasili na uwapeleke katika mambo ya kiroho ndio uelewe zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. Alipoitwa akakosa cha kulipa, akainama, nisamehe, akasamehewa. Sasa na yeye mfalme alipomsamehe, alipotoka hapo akakutana na mdeni wake kwa njia. My friend, alimshika tai, utanilipa changu chote. Na hata sio kumshika tai peke yake, yule alipokosa alimtupa gerezani. He was very wicked, eh? Very wicked. It is only wicked people who does not forgive others. A wicked heart cannot forgive. If you have a wicked heart, roho ambayo kabisa iko wicked, huwezi samehe. My friend. Amen. Na hata mfalme alimuita a wicked servant. Alimuuliza, nilipokusamehe deni yako na ukakutana na yule ako na deni, si ilikupasa pia na wewe usamehe? Msamehe bure. Amen. What happened? Kutoka hapo maandiko imesema ya kwamba alitupwa kwa watesaji. Wale watu ambayo hawasamehi, Mungu anawatupanga kwa watesaji. Uteseke, utandikwe barabara mpaka siku ile utagundua kwamba msamaha ni wa muhimu. Kuna watu leo wametupwa katika magereza, magereza ya magonjwa. Amen. High blood pressure. Kwa nini high blood pressure uko naye katika maisha yako? Kwa nini vidonda vya tumbo zinakusumbua? Amen. Wengi si kwa sababu ameonewa, wengi najua wengi ni kwa sababu ameonewa, labda umebeba identity katika maisha yako, lakini nao wengine wao, Bwana asifiwe sana, ni kwa sababu wamekataa kutoa msamaha. Sasa Mungu ameachilia mateso, uteseke mpaka siku ile utajua ya kwamba msamaha ni kitu cha muhimu. Yule mfalme akasemaje? Ilikupasa pia kukusamehe kama vile nilivyokusamehe. Huko chini unapomalizia mstari wa mwisho ya hiyo maandiko, kitabu cha Matthew chapter number 18 from verse 35 inasemaje? Ndivyo Mungu atakavyowafanya wale watu ambaye hawasamehe ndugu zao kwa moyo wao. Msamaha toa Bwana. Na asema wacha kukaa na grudge. Forgive. It's a free thing. Mungu alikusamehe bure, wewe pia samehe bure. Lakini ukitaka kukaa kama Baghdad, Bwana asifiwe sana, endelea kuwa na grudge. Bwana asifiwe sana. Naye utakuwa na vita ambayo hutamaliza. Unajua unaweza maliza vita ukitaka, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Amen. Unaweza maliza vita ukitaka, ama unaweza kosa maliza vita kama utaki. The king called the servant a wicked heathen because the servant was a type of a Christian. He had already been forgiven of unpayable debt. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amesamehewa deni ambayo ilikuwa yeye hawezi. So my heavenly Father also will do to you if each of you from his heart does not forgive his brother his trespasses. Amen. Matthew 18:35 inaongea maneno haya. You will be forgiven the way you forgive. Utasamehewa kulingana na vile unavyosamehe. The Lord's Prayer. Katika maombi ya Bwana, Bwana asifiwe sana. Kristo aliyeomba. Amen.
Your offense. You need to exercise like Paul. Bwana asifiwe sana. In Acts chapter 24 verse 16. Paulo anasema hivi: "This being so, myself always exercise to have conscience free from offense with God and man." Bwana asifiwe sana. Acts chapter 24. Wacha nisome na hiyo, tunamalizia tu saa hii na Mungu atatubariki. Twende katika kitabu cha Acts chapter number 24. Namaliza tu sasa hivi. Ukifika wewe soma.